Anachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Nina mambo mengi lakini nitakupa matatu. Jambo la kwanza, Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya kwa sababu maovu yanakufanya unakuwa mtu mwovu. Chukua hiyo. Maovu yanakutengeneza unakuwa mtu mwovu. Ndio maana Mungu anachukia. Kama mchungaji unayewaza maovu moyoni, utakuwa mchungaji muovu. Kama ni mzee wa kanisa unayewaza maovu moyoni, utakuwa mzee wa kanisa lakini muovu. Kama ni mwanamama unayewaza maovu, utakuwa mke au mwanamama muovu. Unajitengeneza kuwa muovu. Ndio maana Biblia iko wazi kabisa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Shetani alileta neno kwa Eva. Paulo anasema, anawaambia Wakorinto, nachelea kwamba shetani asije akawaharibu fikra zenu kama alivyomvuruga Eva. Maana yake alimfanya Eva kuwa muovu kwa kumtafakarisha mambo maovu. Alipompa lile neno la uovu, lile neno, lile wazo likamtengeneza Eva kuwa muovu, akafanya maovu. Tuko pamoja? Labda kama unielewi vizuri sana, angalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 kuendelea kule mpaka sura ya 14. Fanya homework yako mwenyewe. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Wameenda kupeleleza, habari walioileta ilikuwa mbaya. Walivyoipokea mioyoni mwao, ile habari ikawafanya na wao kuwa wabaya. Habari mbaya ikawafanya wao kuwa wabaya kwa sababu waliitafakari mioyoni mwao. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Mara ya kwanza walikuwa wanawapenda viongozi wao. Habari mbaya ilivyoingia mioyoni mwao, wakawa watu wabaya, wakaanza kuwalaumu viongozi wao, wakataka kuwapiga kwa mawe viongozi wao, wakaanza kuwachukia viongozi wao. Walikuwa wanaelekea Kanaani, lakini kwa sababu habari mbaya ziliingia mioyoni mwao, zikawafanya wao wawe watu wabaya, wakatamani kurudi Misri. Kwa nini? Wameshakuwa waovu, wameshakuwa wabaya. Wameshakuwa wabaya. Mimi nakwambia wewe, hapa tunacheka hapa saa hizi tu kwa sababu sisi wote hapa saa hizi wote sisi ni watakatifu. Nataka nikwambie namna hii, wazo baya adui akishaliingiza kwenye moyo wako, ukawa tayari mbaya, huwezi kujua tena kwamba unakuwaga unamsikilizaga mchungaji na mahubiri yake. Hiyo haipo tena. Utatoa lawama, utatoa matusi, utatoa kejeli, utatoa vitisho, kwa sababu tayari wazo baya limekutengeneza, umekuwa mtu mbaya. Ndio maana Mungu anasema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Huo ni mtaji wa shetani wa kuvuruga kanisa, ni mtaji wa shetani wa kuvuruga ndoa, ni mtaji wa shetani wa kuharibu maisha ya Mkristo, moyo uwazao mawazo mabaya. Mwangalie kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 17 mpaka wa 19. Luka 12 17 mpaka 19. Tunamkuta yule jamaa ambaye alilima akafanikiwa, akasema nifanyeje sasa? Akasema nitavunja ghala zangu zote niweke ghala moja tu, alafu kisha nitajiambia nafsi yangu, nafsi yangu umepata shida sana kutafuta hivi vyote, sasa tulia, ule, unywe, ufurahi. Mungu aliona aina ya mawazo anayowaza yule mtu, akaona ni mawazo mabaya, kwa hiyo yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Mungu akamwambia, wenzako wanataka roho yako usiku huu, siwezi nikakuacha, huna faida kwangu, unawaza mawazo mabaya, kwa hiyo utakuwa ni kifaa cha shetani. Fikiria, fikiria mawazo anayoyawaza kwamba nimepata shida, nimechuma sana hizi pesa kwa jasho, kwa hiyo nafsi yangu tulia, ufurahi, ufurahi, ujifurahishe.
Namna hiyo, unajua furaha yake ingekuwa namna gani? Angeweza kwenda kuwarubuni watoto wa shule akatembea nao. Angeweza kwenda kuvuruga wake za, anataka kufurahisha nafsi yake sasa. Angeweza kwenda kuvuruga wake za watu na kuhonga kwa sababu sasa ana hela. Angeweza kwenda kufanya chochote kibaya, umeona? Angeweza kwenda kulewa. Mawazo mabaya juu ya mali aliyonayo yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Ndio maana swala sio kupata pesa. Una mawazo gani unapopata hiyo pesa? Una mawazo gani unapopata huo utajiri? Ndio maana Mungu alimwahi Ibrahim akamwambia, ninakubariki ili mataifa wajibarikie katika wewe. Mawazo yako yawe katika kuhakikisha wengine wanabarikiwa. Sijakubariki ili uweke show off, ili uweke majidai. Usiwaze mabaya. Ukiwaza mabaya utakuwa mtu mbaya, na matumizi yako juu ya kile ninachokubariki yatakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 9 mpaka mstari wa 6 mpaka wa 9. Huu mstari ule wa 7 watu wanaupenda sana, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini mimi nataka uanzie wa 6 mpaka wa 9. Pale katikati kuna wa 7. Anasema, hebu nisome hii mistari. Tusome pale Mithali sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema hivi: usile mkate wa mtu mwenye husuda wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Pigia mstari hiyo. Tunakuja wa 7. Maana aonavyo mtu nafsini mwake. Lile neno kuona maana yake afikirivyo mtu, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe halisi sio huyo tunayekuona nje. Wewe halisi ni yule anayewaza ndani. Mimi halisi ni yule ninayewaza ndani. Mstari wa 8. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako. Hivyo huyu bwana ameandaa kwa jinsi ya nje, kaandaa chakula kizuri, lakini hali yake ya fikra ndani juu ya aliowaandalia chakula, anawawazia vibaya, anawawazia uovu. Lakini nje, karibuni wapendwa, karibuni jamani, karibuni, karibuni, lakini ndani sivyo alivyo. Kwa hiyo anamwambia usile chakula chake mtu mwenye husuda, kwa sababu aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo, anavyofikiri ndivyo alivyo. Usihadaike kwa hii hali ya nje ya kukwambia Bwana asifiwe na kupenda sana baba mchungaji. Usihadaike na hiyo. Ni kwamba tu huwezi kujua ndani ya moyo wake anachowaza, lakini anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anasema iko chakula chake, hilo tonge utalitapika. Kwa nini? Kwa sababu alivyotengeneza mazingira nje tofauti na alivyo ndani. Ndio maana ni kumwomba Mungu, tunakwambia Mungu, hivi huyu mchungaji uliotupa huyu aonavyo ndani yake ndivyo alivyo huku nje, au kuna vitu vingine? Hawa waumini ulionipa hawa, hali yao hii ya nje ndio ile ya ndani, au manake vinginevyo anasema utatapika. Hilo tonge alokupa utatapika. Mushi, tuko pamoja? Utatapika baba, utatapika. Usifurahi, nimealikwa. Utatapika. Aonavyo nafsini mwake, sivyo? Ndivyo alivyo. Kwa hiyo nje amekudanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi siwaambii msiende kwenye birthday na nini mkala, nyinyi nendeni tu mkale, kwa sababu anasema tonge lile ulilokula utalitapika. Manake uzuri wa mtu hauko kwenye vitu anavyovifanya nje, bali uko kwenye mawazo ya ndani yale. Mawazo ya mtu ndiyo mtu. Ndio maana Mungu anasema mi kwenye Yeremia 29:11 anatuwazia mawazo mema ya amani. Mungu hanaga mawazo mabaya. Yaani yeye ukikaa naye hakuna tashwishi.
Utakuwa mpumbavu sana kumwazia Mungu mawazo mabaya, kwa sababu yeye hanaga chembe ya wazo baya kwako. Lakini tunafika, Mungu umeniacha. Mawazo ya kijinga. Mungu hawezi kuacha mtu hata siku moja, hawezi. Hanaga mawazo mabaya, hana mawazo mema ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Mmeo anaweza kukuwazia vibaya, mkeo anaweza kukuwazia mawazo mabaya moyoni mwake, lakini sio Mungu aliye hai. Mimi nakwambia sio Mungu aliye hai, sio Mungu aliye hai. Hata ingekuwa namna gani, sio Mungu aliye hai. Lakini sababu ya pili, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Mawazo mabaya yanakunyima kupokea vitu vya kimungu, yanakaba nafasi. Serenyeka, tuko pamoja? Mawazo mabaya yanafanyaje? Yanakunyima kupokea vitu vya kimungu moyoni mwako, kwa sababu yanakuwa yameshaweka nafasi. Anasema kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 34. 12:34, Mathayo 12:34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana yake mema hayana nafasi kama mabaya yametangulia. Mambo yote ni safi kwa walio safi, hakuna safi kwa waovu. Mwawezaje kunena mema ikiwa mkiwa nyinyi ni wabaya? Kwa sababu mawazo mabaya yananyima nafasi ya yale mawazo mema. Ndiyo maana Kaini alipoambiwa na Mungu kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea, yale maneno ya Mungu hayakupata nafasi, kwa sababu tayari mawazo maovu ya kuua ndugu yake yalikuwa ameshapata nafasi. Kwa hiyo chochote alichoambiwa na Mungu hakikupata nafasi mpaka akaenda kutekeleza alichoambiwa. Nataka nikwambie namna hii, mawazo mabaya yakishashika moyo wako, huwezi kumsikia mmeo hata kwa nini. Chochote atakachokwambia waambie hapana. Mawazo mabaya yakishashika moyo wako, huwezi kumsikia mchungaji wako. Utaambia mchungaji hapana, huyu amezidi bwana, huyu amezidi bwana. Huwezi kusikia anachokwambia mchungaji wako, huwezi. Kwa sababu gani? Tayari kwenye moyo kumeshajaa mambo mabaya, kwa hiyo hakuna nafasi ya mambo ya Mungu tena. Nataka nikwambie, Mungu anaachilia mambo haya ili ujue kwamba una kila sababu ya kutoa mambo mabaya kwenye moyo wako ili kuingiza mambo mema ya Mungu. Vinginevyo hakuna kitu cha Mungu kitakachoingia ndani yako. Kwa sababu gani? Mawazo mabaya yamekwisha kupata nafasi. Kaini hakuweza kusikia kile ambacho Mungu alimwambia. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake tayari ulijaa mambo mabaya. Jambo la tatu, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Ni kwa sababu moyo unakuwa sehemu ya kuzalisha uovu. Moyo uwazao mawazo mabaya, Mungu anauchukia kwa sababu unapowaza mawazo mabaya moyo unakuwa ni sehemu ya kuzalisha uovu, inakuwa ni kiwanda kinacho manufacture. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 anasema hivi: vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Mungu anachukia kwa sababu unapoweka mabaya mioyoni mwako, moyo una produce. Kumbuka, moyo ni kiwanda, moyo ni shamba. Kwa hiyo utazalisha mabaya. Ndio maana moyo wako ukiwa umejaa mabaya, utaambukiza hapa kanisani wengine wote. Wewe unamuona mchungaji mbaya, utataka na fulani amuone mchungaji mbaya, utataka na mwingine amuone mchungaji mbaya. Unazalisha ubaya. Ndio maana Mungu anakataa moyo uwazao mawazo mabaya. Ndio maana alifutilia mbali kile kizazi cha wana wa Israeli, kwa sababu kilikuwa ni kizazi chenye ukaidi, waliambukizana mambo mabaya.
Hawataki kabisa. Ehe, niambie. Ehe, yani tunataka kusikia mambo mabaya tu tu. Nani kafa, sijui nani kazini, nani sijui kafanya nini, nani fanya nini. Na hayo mambo mabaya yanachosha moyo. Chosha moyo.